Huyu ndiyo rais ambaye ni masikini zaidi duniani kote, rais ambaye hata wewe unaweza kumzidi kwa pesa, jambo ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi sana ukilinganisha na viongozi wengine ambao tumezoea kuwaona maisha yao ni ya gharama na ghali kweli kweli. Na kama ukipata nafasi ya kufuatilia historia ya rais huyu, basi vitu vingi vitakushangaza zaidi, kwani maisha yake anayoishi ni maisha fulani ya tofauti kabisa ukilinganisha na viongozi wengine. Rais huyu anaishi kijijini, tena kwenye nyumba ambayo imechoka na chakavu zaidi, huku akitumia maji ya kisima tofauti kabisa na viongozi wengine wanavyoishi. Na wakati viongozi mbalimbali wakishindana kwa ulinzi na usalama, basi yeye analindwa na askari polisi wawili peke yake. Na tena mara nyingi hupenda kushinda nyumbani yeye na mke wake pamoja na mbwa wake mwenye miguu mitatu. Rais huyu ana gari moja peke yake, tena ni gari ya kizamani kweli kweli, na yeye wala hana baya akikutana na waandishi muda wowote popote pale, basi atazungumza nao na kufanya nao interview.
Creo que el artículo 10 de una ley de refugiados nos obliga a nosotros a mantener reserva y preservar la
Na rais huyu anatajwa kuwa ni kiongozi mkarimu zaidi duniani kote, kwani hata mke wake anasema kuwa wakati mwingine anapokuwa nyumbani, basi rais huyu anaingia jikoni na kupika, kisha anaosha vyombo na kufanya usafi nyumba mzima bila kujali kuwa yeye ni rais ama ni mtu fulani mkubwa kwenye nchi.
Rita, que es nuestra mascota, la hace presidente. Y a veces que estuvimos almorzando y salgo muy apurada, me lava los platos. Así que nos compartimos y yo también a veces le doy una mano.
Na maisha ya rais huyu kila kitu anachokifanya ni cha kushangaza sana, kwani hata mshahara wake wa kazini wa uraisi yeye kila mwezi anapokea 10% peke yake, huku 90% akipeleka kwenye mashirika ya misaada na kuzigawa kwa masikini ili waanzishe biashara. Na amekuwa akifanya hivyo tangu tu alipoingia madarakani na kuanza kupokea mshahara wake wa kwanza. Amekuwa akifanya hivyo kila mwezi mpaka mwisho wa madaraka yake. Na hata pensheni yake yeye wala hakuchukua, nayo aligawa kwa masikini ili waanzishe biashara, huku lengo lake kubwa likiwa ni kwamba kuwawezesha wananchi wale ambao hawajiwezi, kuwasaidia pesa ili waanzishe biashara.